Hii ni kwa wewe ambaye umewahi kutamkiwa maneno na hata yakavunja kabisa nguvu ya kujiamini kwako, ukajiona haufai tena. Ndiyo, hii ni namna ya kushughulikia maneno uliyowahi kutamkiwa na yaliyowahi kuvunja kabisa nguvu ya kujiamini kwako. Hakika utajiamini tena. Ndiyo, amini. Kuna mambo kadhaa ambayo unatakiwa uyazingatie katika kuvunja kabisa maneno ambayo umewahi kutamkiwa na hata akaacha laana au yakashusha kujiamini kwako. Jambo la kwanza, heshimu maumivu yako ambayo umewahi kuyapata, hata kama ni kwa tatizo la namna gani, ya heshimu. Ndio. Pengine umewahi kutamkiwa maneno yaliyowahi kuua kabisa nguvu yako ya kujiamini kwako, aidha kuhusu maono yako, kuhusu ndoto zako, kuhusu malengo yako, ama pengine katika mahusiano, na kila unapokumbuka unashindwa kuendelea, na hata unabaki kujikatia tamaa, hata kujikuta unabakia pale pale ulipo na wala si kwenda viwango vingine unavyotakiwa kuwa. Hatua ya kwanza, unatakiwa kuyaheshimu maumivu ambayo unayapitia, sio kujikataa wala sio kulalamika. Kumbuka wewe ni mtu mkubwa sana katika ulimwengu huu. Jikubali. Haimaanishi maumivu ndiyo mwisho wa hatima yako. Hapana. Maumivu hayo yanakupa indicator, yanakupa tahadhari ya kukujulisha unakotakiwa kuwa, ili uweze kujenga maamuzi thabiti ya kipekee na mipaka yako binafsi, ili uweze kwenda unakotakiwa kuwa. Maumivu hayo yataendelea kukupa discomfort, yataendelea kukuondolea utulivu mpaka utakapochukua hatua ya kuwa na misimamo yako pekee, kuwa na maamuzi yako binafsi na kujiwekea mipaka. Hapo ndipo utatengeneza watu kukuelewa na wasiokuelewa juu ya maono yako, juu ya malengo yako, juu ya kazi ama mahusiano yako. Si kila mtu atakuelewa. Kuna mambo utaelewa peke yako binafsi, na wala usihangaike kujieleza kwa mtu akuelewe kwenye mambo kama haya. Hawatakuelewa kabisa, niamini mimi. Kuna mambo ambayo unatakiwa kujielewa mwenyewe na kuchukua hatua, na wala si kusikiliza kwa mtu. Wapo ambao watakuelewa utakapofika kule ambako unatarajia kufika au unakotakiwa kuwa. Hapo ndipo watakupigia saluti na kukukubali zaidi. Watabaki wakijisemea, kumbe ndio nimeelewa kwa nini uliamua vile. Wataelewa. Wenye kukupa changamoto hizi inawezekana kabisa wakawa ni wazazi wako, wakawa ndugu zako, wakawa marafiki zako uliowahi kuwaheshimu na kuwaamini sana. Wachukulie kuwa wanakupa taarifa ya kwenda viwango vingine kupitia kukufundisha maarifa ya namna gani maumivu hayo unayoyapitia uyakubali na uijue mifumo ya kujijengea nidhamu katika maamuzi, mipaka yako binafsi na misimamo. Jambo la pili ambalo unatakiwa kulizingatia, funguka kwa wengine. Si kila mtu umwambie kumbuka kila mtu ana maumivu yake. Si kila mtu umwambie kumbuka kila mtu ana changamoto zake, ana matatizo yake. Unapaswa kuwa makini sana katika eneo hili. Mshirikishe unayeona atakusaidia, au anapaswa awe aidha mtaalamu wa mambo ya kisaikolojia au mtaalamu wa tatizo unalolipitia. Pia unaweza ukamshirikisha rafiki yako unayemwamini, anayekupenda na anayeamini katika safari yako ya maisha ya baadaye. Anatakiwa awe anatamani kukuona ufike hatima yako unakotakiwa kuwa. Jambo la tatu, chukua hatua ya misimamo, maamuzi thabiti na kujiwekea mipaka ili uweze kushinda na ufike kule unakotakiwa kuwa. Hapo kuna watu tu watakuelewa na wapo wasiokuelewa, ila mwisho wa siku watakugeukia wote na kukutazama kwa upekee, Watakuelewa vizuri. Utakapoianza safari yako au kuifikia, mwanzo hawatakuelewa, lakini wapo ambao watakuelewa, watainuliwa na Mungu kuja kutimiza hatima ya maisha yako. Mara wakati tu utakapoanza au kuonekana kuchukua hatua. Hebu zingatia katika kujiwekea maamuzi thabiti, mipaka yako binafsi pamoja na misimamo. Usiogope kukataliwa. Kubali kutokueleweka. Binafsi elewa unachokifanya, elewa unakopaswa kuwa. Elewa kwamba unatakiwa kwenda viwango vingine vya hatima maisha yako. Huenda wasikuelewe bado, lakini hatima zao na si kila mtu zinafanana na za kwako. Sio kila mtu hatima yake anaielewa na ya mwingine anaielewa. Hapana. Kuna mtu bado hajaelewa kabisa hatima yake. Pengine hao ambao hawakuelewi pia hawaelewi hatima zao. Ni mpaka akutane na maarifa kama haya. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, maandiko yanasema. Jambo la nne, shughulikia mitazamo yako. Kila mtu duniani ana mtazamo wake. Binadamu tunatofautiana katika kufikiri na kuwaza, katika jinsi kama jinsi fingerprint zinavyotofautiana na kila mmoja duniani. Amini hata wewe ni wa tofauti sana. Shughulikia mitazamo yako juu ya maisha yako katika ulimwengu na kesho yako, na namna matatizo yako yalivyoathiri mitazamo yako. Ni ukweli usiopingika kwamba ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa maana nyingine, mtazamo wa mtu ndani yake ndivyo atakavyokuwa. Kisaikolojia, mitazamo chanya hufanya ubongo kufanya kazi ya kuchakata mitazamo hiyo na ufikiri wako kushughulikia mitazamo, hatimaye tabia yako kujengeka kwenye kuwajibika mara kwa mara, kujikuta unatenda mambo ya vile unavyojiona hapo baadaye. Wewe ni nani leo? Utakuwa nani kesho? Kitabia, usipowajibika utajikuta una msongo wa mawazo, utajikuta una stress za kutosha, na utajikuta kila mara unapata maumivu. Na hii inajulisha ubongo wako juu ya mtazamo wako. Kama utakuwa na mtazamo chanya, basi utaendelea kuchakata ufikiri wako, na unapaswa uwajibike tu kwa vyovyote vile mpaka usimamie maamuzi yako, mipaka yako na maamuzi yako kuielekea viwango vya juu hiyo hatima yako. Usisahau kuwa na mlezi wako au mentor juu ya namna unavyojiona, kwa maana ya juu ya mitazamo yako. Kisaikolojia, mitazamo hasi humfanya mtu ashindwe kuvuka changamoto na kujikuta anabakia pale pale alipo. Pia kushindwa kupona maumivu na kuyashughulikia, anashindwa. Atashindwa kutatua changamoto na kujikuta mlalamishi, mtu tegemezi. Haijalishi ana umri umeenda kiasi gani, yeye kujikuta mwenye hasira hasira tu, kutokujikubali pia, kutokujiamini, kutokuamini juu ya maono ya wengine, na hata kutokujiamini juu ya kufanikisha kwake hatima ya maisha yake, na kuwaza kufa kufa tu. Hawezi akaamini kabisa maono yake binafsi na hata maono ya wengine, na kujikuta anaathiri wengine bila yeye kujua. Hii ni kwa sababu mitazamo hutoa kibali. Mitazamo hutoa kibali ubongo uchakate mifumo ya ufikiri wa mtu kuhusu yeye mwenyewe na maisha yake juu ya ulimwengu huu na namna anavyojiona. Unapaswa kujikubali wewe ni mtu wa tofauti sana katika ulimwengu huu. Kama jinsi fingerprint zilivyo tofauti, hakuna hata mmoja duniani mwenye fingerprint inayofanana copyright kama yake. Hakuna, hata kama ni ndugu wa familia moja. Jikubali, ulichokibeba ndani yako ni kikubwa sana na ni cha tofauti sana. Amini katika uwezo wako wa kipekee, jitofautishe, utaona matunda yake. Jenga kuwa na mitazamo chanya Kwenye maisha yako. Hata kama unazungukwa na matatizo yaliyoambatana na maumivu kila kona ya hatua za maisha yako, usiogope. Jambo la tano na la mwisho, wekeza kutafuta maarifa zaidi juu ya hatua ya mwanzo mpya kuelekea viwango vya juu. Hapa unapaswa kuvunja kila laana na maagano yaliyowahi kuwekwa juu yako kupitia kutamkiwa maneno yaliyowahi kuvunja kujiamini kwako. Pengine laana hizo bila wao kuzifahamu wala wewe kuzijua. Wekeza kutafuta maarifa zaidi juu ya muumba wako. Wekeza kutafuta maarifa zaidi juu ya kitu chako cha kipekee kilicho ndani yako na namna ya kujiwekea misimamo thabiti, maamuzi thabiti na katika kuhimili changamoto na mipaka yako binafsi. Kila siku jinenee maneno mazuri. Wewe ni mtu wa tofauti sana. Wewe ni mtu mkubwa sana katika ulimwengu huu. Kesho yako ni kubwa mno, hata kama njia hauioni. Ikiwezekana, tafuta neno moja ulitumie hata kwenye kila siku lionekane. Itapendeza hata ukitumia kama password ya simu yako. Ukifanya kazi hii, itakomandi ubongo kwa ajili ya kuchakata mitazamo chanya na njia zitafunguka. Health life to you. Unaweza ukasubscribe ili uwe mwanafamilia katika kujifunza zaidi.